Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni Mzamiru Yassin, mwamba kutoka Morogoro mji kasoro bahari. Mzamiru Yassin dhidi ya Djigui Diarra. Penalti ya kwanza kwa Simba mikononi kwa Mzamiru Yassin. Mioyo ya mashabiki wa Simba na hisia zao zote zinamtazama Mzamiru Yassin. Kuna ukimya kiasi hivi hapa Mkwakwani Tanga. Jonesia Rukia anauliza vipi, mko tayari? Penalti ya kwanza hiyo kwa Simba. Mpigaji ni Mzamiru Yassin. Sikiliza hiyo msikilizaji wa TBC Taifa. Mzamiru Yassin Selemba, Mzamir anaiweka wavuni mbali kweli kweli kule, anamuuza kabisa Djigui Diarra. Amekwenda kulia, penalti ameipiga upande wake wa kushoto. Penalti ya kwanza anaipata Simba hapa. Yanga wanakwenda kupiga nao penalti yao ya kwanza, na ambaye anakwenda kufungua mlango upande wa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Ufunguo wa Yanga wakwenda kufungua penalti ya kwanza hapa. Ali Salim kwenye mchezo uliopita alipangua penalti dhidi ya Singida. Leo itakuwaje? Stefan Ki Aziz ameshika kiuno, mwamuzi anasema twende. Aziz Ki anaiweka wavuni. Stefan Ki Aziz anaiweka wavuni penalti moja kwa moja. Leo kama kazi ipo hivi. Penalti ya pili upande wa Simba, mpigaji ni Said Ntibazonkiza. Penalti ya pili upande wa Simba, mpigaji ni Said Ntibazonkiza dhidi ya Djigui Diarra. Sikiliza hiyo penalti, anakwenda kuipiga Saidi Ntibazonkiza. Mwamuzi anasema twende. Ntibazonkiza anaicheza Djigui Diarra, anapangua penalti ile ya Saido Ntibazonkiza. Djigui Diarra screen protector anawalinda hapa wananchi kwa vitendo. Wananchi wamenyenyuka sasa, ni penalti moja kwa moja. Simba wamepoteza penalti moja. Penalti ya pili upande wa wananchi Yanga, mpigaji ni Khalid Aucho. Khalid Aucho anakwenda kupiga penalti ya pili upande wa Yanga, anatumia mguu wa kushoto kama ilivyo kwa Stefan Ki Aziz, yeye dhidi ya Ali Salim. Jonesia Rukia anasema tulia kwenye mstari, anaruhusu. Ni Khalid Aucho na Ali Salim. Khalid Aucho anaicheza, Ali Salim anaikamata, anaisawazisha. Ali Salim anaikamata mazima. Yanga nao wamechomoa hapo, wamepoteza penalti ya pili. Penalti yao ya pili wameipoteza. Kwa hiyo ngoma ni 1-1, wameipata moja kila upande na kupoteza moja kila upande. Kila golikipa ameokoa penalti moja. Hii ngoma narudia ni ngumu. Penalti nyingine upande wa Simba, mpigaji ni Moses Phiri. Moses Phiri alifunga kwenye penalti iliyopita, atapigaje leo? Anaambiwa Djigui Diarra atulie. Moses Phiri dhidi ya Djigui Diarra. Moses Phiri dhidi ya Djigui Diarra, mwamuzi anasema twende. Moses Phiri amepaisha, amepaisha mkwaju wa penalti Moses Phiri. Penalti iliyopita ile dhidi ya Singida aliiweka mbali darini.
Simba anapoteza penalti ya pili mfululizo. Penalti ya tatu upande wa Yanga, mpigaji ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anabeba matumaini ya wananchi ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye dhidi ya Ali Salim. Mwamuzi anasema twende, amerudi nyuma. Pacome Zouzoua. Zouzoua anaicheza Ali Salim. Wanapoteza penalti ya pili Young Africans. Pacome Zouzoua anapoteza penalti, Ali Salim anaipaka mafuta. Hey, kazi ipo. Penalti ni moja kwa moja pande zote mbili, kila upande amepoteza penalti mbili. Oh. Hey. Mpigaji wa penalti inayofuata upande wa Simba ni Willy Essomba Onana. Usajili mpya upande wa Yanga hujalipa kwa Pacome Zouzoua, amekosa. Itakuwaje kwa Willy Essomba Onana? Yeye dhidi ya Djigui Diarra. Willy Essomba Onana. Onana anaiweka wavuni, anawaambia watu watulie, mengi yanakuja. Anafunga penalti. Hii ni penalti ya pili ambayo inafungwa upande wa Simba. Willy Essomba Onana. Penalti ya nne ya wananchi imekabidhiwa kwa mwamba ambaye amefanya vema ndani ya dakika 90. Rekodi zinaoneshaje mtu akifanya vema ndani ya dakika 90 kwenda kwenye mikwaju ya penalti? Na mpigaji ni Kwasi Yao, yeye dhidi ya Ali Salim. Sikiliza hiyo msikilizaji wa TBC Taifa popote ulipo. Kwasi Yao, Yao Kwasi anajipanga, Yao Yao anaipangua Ali Salim. This man is just unstoppable. Ali Salim, super Ali Salim. Yanga anapoteza penalti ya nne. Ali Salim anaipangua. Penalti ya tatu imepotezwa ikiwa ni penalti yao ya nne. Wanapiga penalti ya nne ambayo wameipoteza, lakini iliyopotea ni penalti ya tatu. 2-1 sasa Simba wanaongoza. Simba wakifunga hii shughuli imeisha. Simba wakifunga hii shughuli imeisha hapa Mkwakwani. Jean Otto Baleke amekabidhiwa shughuli hiyo, anaambiwa twende. Jean Baleke anapiga,